Watu wa Mungu, mimi niwaambie kwamba kwanza, kwa majina yangu naitwa Salome Mwampeta, ni mzaliwa wa Lugombo, Kibwe, Tukuyu, Kiwira kule, na ni mtoto wa nne kuzaliwa, na sisi wasichana tuko wawili, lakini nilikuwa mtu mnyonge niliyeteswa sana, nimeonewa sana, shetani alinikalia vya kutosha. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye naumwa mara kwa mara, homa za mara kwa mara, nilikuwa naumwa, huwezi amini. Ukiangalia hii mikono ina makovu, nilikuwa mtu wa vidonda mwili mzima, vinatoka vidonda mote. Sikia, nilikuwa na fangasi humu, nimetembea mpaka hospitali za mkoa zilishindwa kunisaidia. Nikaenda huko kunywa madawa yale na haya haya paka haya paka haya, lakini ilishindikana. Nilikata tamaa ya kuishi. Nilikuwa mtu ambaye natumia miwani, alafu nilikuwa nang'oa meno mfululizo kila mwaka natoa jino, mpaka saizi kiangalia, yaani na mapengo huku na mapengo ya kutosha. Niling'oa meno, hiyo ni 2006 hivi nilikuwa nang'oa meno. Sasa nimekupa story hiyo kwa ufupi. Kwa nini nataka ujue kwamba mimi niliteswa na adui kwa viwango vikubwa. Hapo madonda ya tumbo ndo usiseme, ilikuwa kabisa. Nilikuwa natokwa na fangasi mikononi, naenda kukunia kwenye ukuta wa zege, mikono yangu nakuna kwenye ukuta wa zege. Nikikuta zege hivi ndo naanza kukuna hivi, ama nachukua gunzi la gunzi naanza kukuna hivi, ama nikilikuta jiwe ndo nakunia humu. Naongea hii natamani tu kwamba mnijue nimetoa historia yangu, hiyo historia yangu kwa ufupi. Nataka ujue kwamba nataka kuzungumza nini. Unaposema Mungu hauwezi kuponya ugonjwa wa corona, inanishangaza sana, kwa sababu mimi nilikuwa marehemu, mimi nilikuwa marehemu, nilikuwa marehemu, nilikuwa na umwa. Kuna wakati nilikaa siku 7 bila kuonja chochote, kula chochote, kwa sababu ya homa zilivyokuwa zinanipiga. Lakini baada ya kumjua huyu Mungu, baadaye akaniondolea zile taabu zote nilizokuwa nazo. Vidonda vya tumbo kaviondoa, miguu kuwaka moto kaondoa, zile fungus mikono yangu saizi mizuri tu kabisa, makovu yametakata kabisa, mikono yangu imetakata, meno toka 2016 mpaka leo hii sijang'oa, toka 2006 mpaka leo hii sijang'oa jino hata moja. Alafu haya madonda ya tumbo ndo hamna, fungus ndo hamna. Alafu atokee mtu aniambie Mungu hawezi corona. Unanitakia nini mtu wa Mungu? Nataka ni mimi kwa mfano kama mimi kwako wewe niongee lugha gani? Yaani wewe kama wewe kwako niongee lugha gani? Ikiwa mimi Mungu kaniponya kifafa, sikia, kifafa ni kazi sana kumtoka mtu. Lakini ikiwa mimi Mungu kanisaidia kifafa, unaposema Mungu hawezi kuponya corona, unataka nini? Unataka nitumie imani yako dhaifu? Unataka nitumie imani gani? Na ndio maana hiyo nasema kwamba kila mtu sawa na imani yake. Mimi naamini Mungu yuko aliyeniponya. Mimi naamini Mungu yuko aliyeniondolea kifafa. Naamini Mungu yuko. Ninapokuambia kifafa na kwenye familia yetu kimepita kifafa cha kutosha, kwa sio natunga. Najua kabisa. Nimeishi na watu wa kifafa na mimi kikanipata kifafa. Na kakaangu wa kwanza amefariki ana kifafa. Kwa hiyo najua kabisa hii story. Mungu kanisaidia mimi kaniponya. Unaposema Mungu hawezi corona, unataka mimi niongee nini? Yaani niongee nini kwamba kweli Mungu hawezi corona, sijui ni acheni, acheni utani, acheni utani. Mungu ana uwezo kuliko chochote duniani. Ni kweli utajifukizia, utafanya hivi, yote hiyo ni akili iliyo chini ambayo sasa Mungu yuko juu. Yuko juu ya hizo akili zote zilizotumika za kujifukizia za nini na nini, yeye yuko juu, yuko juu zaidi. Na ndio maana ilitakiwa tuzingatie sana swala la ibada. Ibada tukifanya kwa usahihi, ndo haya anakuja kusema Ayubu 103 mstari wa 5 kwamba Mungu akusamee maovu yako yote, Akuponya magonjwa yako yote. Ikiwa sisi tutamwendea Mungu na kutubu na kuomba rehema kwa Mungu, atatusaidia. Lakini saa hizi mazoea yakishaingia kwamba oh, sisi tutatumia barakoa, mtakufa na barakoa zenu. Kwani wangapi ambao hawajafa huko? Mtakufa na barakoa. Chukulieni nyewe wepesi, semeni oh, sijui nini, oh, achukue maamuzi rahisi ya kufunga ya kufunga nchi. Akichukua hayo maamuzi, mtaanza kulia wenyewe. Oh, serikali haitoi chakula. Ah, serikali hailimi. Wewe ndio unatakiwa ulime ufanye kazi. Mimi kwa mfano nalima, nafanya kazi zangu za mikono, nafuga na nimejiwekea akiba yangu ya kutosha nzuri tu. Nimeweka kihenge cha kutosha ambacho naweza nikala miaka 2 ijayo huku mbele. Nimejiwekea mimi kulingana na akili ya ibada niliyoipata. Sasa we mwingine unapiga tu kelele kwa sababu kuna watu wanajiita sijui maaskofu, sijui wachungaji, sijui wa nani, wanapiga kelele kwamba oh, jamani sisi ugonjwa upo. Ugonjwa upo, unataka nini? Ugonjwa upo. Kwani malaria ikuwepo? Kwani mimi kifafa kilikuwa kinipigi? Kwani mimi vidonda vya tumbo havikuwepo? Si vilikuwepo? Kwani mimi malaria nimeumwa sana, ilikuwa ipiti siku 3 mimi naumwa. Nimeumwa sana, kwani haikuwepo? Na malaria imeua watu wangapi? Kwa unapozungumza mambo ambayo unaona wengine yametusaidia, wewe unakiona ni kitu kidogo, mtu wa Mungu, sitaelewa ama sitakuelewa. Ningekusihi sana, nimetoa kwa ufupi hii, lakini natamani uelewe kwamba Mungu yuko juu ya vyote, yuko juu ya vyote. Mimi ni shahidi, nimesaidika na Mungu huyo huyo. Ni Mungu gani ambaye anaachisha meno hapa, mtu hapa hapa meno hapa nilipo hapa na mapengo matatu, alafu toka 2006 nilikuwa na meno mawili mengine mabovu, mpaka leo hii yale mabovu baada ya kujua wokovu wa kweli sijatoa, halijaniuma mpaka leo hii. Ni miaka mingapi? 10 na imepita, niko vizuri tu. Unaposema oh, Mungu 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 sijui nini na nini, unanitafutia nini? Unataka nirudi tena kule kule? Kwa nikusii sana, mimi naamini Mungu yupo, alafu na ibada nitazipa kipaumbele. Kufa ni kufa, nishakufa. Enzi za ugonjwa nishakufa, enzi zile nishakufa. Lakini leo hii Mungu kanirejesha tena, niwape tumaini watu wengine kwamba Mungu yupo. Inawezekana ukaponywa, inawezekana nchi yetu ikawa salama. Achana na lugha dhaifu. Inawezekana sisi sote tukawa salama.